Watu wa social media wanasema hatutaenda hiyo kanisa, tunamchukia Kanyari. Mimi nishaipendwa. Mbona wanataka nijifanye mzuri ndio nipendwe? Si kila siku wanani attack. Na sina shida. Niko sawa, nataka tu kupendwa na watu wa Kasarani. Hawa watu wengine wacha wakaekae. Siku yao ya kunipenda itafika, si leo. Kuna siku itafika waseme Kanyari for president. Nitakuja simama rais wa nchi. Andika tarehe ya leo. Na watu wa media wakate hiyo. Nitakuja simama kuwa rais wa nchi ya Kenya. Na nitachaguliwa na kura nyingi sana. Baada ya Kindiki ni Kanyari. Unajua ukitaka kupigwa online, anza kuongea vitu kama hizo naongeaga. Mimi najuaga nini nasababishaga mtu atandikwe online. Na hiyo ndio nasemaga. Najuaga hiyo lazima nitatukanwa, nasema hiyo. Ile situkanwi sisemi. Maana nataka nikae relevant saa yote, waongelee Kanyari asubuhi, waongelee saa 7, waongelee usiku. Asubuhi saa 7 usiku. Kanyari akona Naipei asubuhi saa 7 usiku. Akona Nyawira asubuhi saa 7 usiku. Si eti sijuagi, I know. And I attack their weakness. Ukikataa kuongelelewa hii Kenya umeisha. Saa hii hakuna mtu ajui Kanyari, hata ukienda Kisumu wanajua Kanyari. Enda soko ya Kisumu sema Kanyari, utaona ako wapi? Wewe unajulikana. Julikana, inakuwa it's very sweet. Hata ukienda Kasarani mzima uulize Pastor Kanyari, kila mtu anakuambia tunamjua. Tunamuona kwa TV, tunamuona kwa TikTok, ama amepita hapa saa hii. Saa ingine ukikaa na Nyawira namwambia tuingie sokoni. Tunakunywa chai na mandazi, tunaacha 5,000 tunaenda. Naingia hiyo soko ingine tunakunywa chai na mandazi, tunaacha 5,000. Wewe shida yako ni gani? Sijalipa nyumba. Wewe andikwa pale. Wewe ile utaweza kutatua tunatatua, ile hatuwezi, pambana na hali yako. Sema amen. Kuna kijana aliniambia, Pastor, haunipatii pikipiki na tunashindana na wewe. Nikamwambia kura yako sitaki, usinipee wewe. Unasikia? Naambia uko sina, nikamwambia usijaribu kunipa kura. Nikifungua macho nikute umeniwekea Kanyari. Nasema cancel hiyo kura. Pea huyo ako nyuma yangu. Sema amen. Poleni, leo nimepiga mastori sana. Today I want to teach about fight for it. Geukia jengo mwambie fight for it. Sema kwa sauti, fight for it. Salimia watu wawili haifa, mwambie pigania hiyo kitu unataka. Kila kitu ambacho Mungu ametuaminia akikuji kwako automatically. Mungu amekuahidi utakuwa kichwa au utakuwa mkia. Haikuji kwako automatically. You have to fight for it. Hata hii kiti ya MP ambayo mnaniambia naweza kuwa, sio rahisi. Hata mimi najua sio rahisi. It's not simple. Ni sweat, kung'ang'ana. You have to fight for it. And we are ready to fight for it. Fight for it. Mungu ametuambilia vitu mingi. Ametuambia atatupea. Lakini automatically hizo vitu haziko katika mikono yetu. Amesema mtakuwa na magari, mtakuwa na mashamba, mtakuwa na uzao, mtafanikiwa kila mahali mnaenda. Na saa hii kuna watu kwa hii kanisa yangu hata chakula ya tumbo hawana na wameokoka na Mungu aliwaabiria. Kwa sababu hizo vitu hazitakuja kwako automatically. Mungu ametuambilia na sisi tunafaa kupigania zikuja kwa mikono yetu. Kama unanielewa sema amen. Ambia jirani yako pigania hiyo kitu. Unataka kuwa MCA, wacha kulala. Mimi silalagi.
Deuteronomy 28:13.
Deuteronomy 28:13. Fight for it. Unataka kuwa mrembo, jipake hiyo manini makeup na mkorogo na makodofia. Fight for it. Kuna mama yangu wa Mwiki ambaye ana soko yote anajua. Watu wengine wanasema hapa hawana kazi. Kama unataka kazi, kuanzia leo kuwa chief campaigner wa Kanyari, kila siku utakuwa unapata mshahara. Lakini nione videos ziko na impact. Si unaanza kusema Kanyari, kanyari, kanyari. Naona huyu ni mwenda wazimu huyu. Enda juana na kila mtu. Wacha nisikie sifa zako ya kwamba wewe umesababisha watu wengi wafuate Kanyari. Go sell Prophet Kanyari. Na unasema hauna kazi Kenya. Hauna kazi aje wewe? Ati Ruto must go. Aende wapi? Na hapa kuna kazi? Enda uze jina Kanyari. Na tusikie sifa huko ya kwamba umeuza Kanyari mpaka watu wote wakashangaa huko hiyo area. Lakini sasa hutaki kuniuza. Unaanza kusema pastor, tulianza na yeye, sasa ametuacha, ako na watu wengine wamwekia, ameanza kufuatana na wao. Pastor ni kama ametugeuka. Sijawageuka. Kama haunisaidii hata mimi sikusaidii. Hii dunia ni tusaidiane, nisaidie nikusaidie. Tembea kwa soko za Budalangi kama yule mama wa Budalangi Nancy. Tembea. Tembea huko, ongea na watu one on one. Talk to people mpaka sifa itoke huko itufikie hapa. Alafu kuja uniambie pastor, ningetaka ploti. Wapi? Nimekununulia hiyo ploti na nitakujengea. Lakini sasa wewe unakuja kuniambia pastor, baba yangu wa kiroho, baba yangu. Hizo story nimezoea kuambiwa. Change story sasa. Ingia ground. Enda unifanyie campaign. Amen. Kuna watu waliniambia ubaya wa mama wa Mwiki, wakaanza kuniambia pastor, huyu mama sijui nini amekuleta huku na hayuko organized. Nikamuuliza, nyinyi mnaniitaga? Mmeai niita group ya mama? Hapana. Mmeai niita kitu fulani? Hapana. Basi wachana mshene wewe, tulia. Achana na huyu aendelee na kazi yake. Fight for it. Nimekwambia kila kitu Mungu amekwambilia hakikuji kwa mikono yako automatic, lazima ukipiganie. Hata mimi najua Wakenya waamini naweza kuwa mbunge, najua Wakenya waamini. Lakini Kasarani inaamini, lakini Wakenya hawaamini, but Kasarani wanaamini. Mimi nikipita kuwa mbunge wa Kasarani itakuwa breaking news. Hata ya rais haitasomwa kabla yangu. President atatangazwa Ruto kabla yangu. Yangu itakuwa breaking news, Kanyari ashinda kiti cha Kasarani. Na nikianguka bado itakuwa breaking news. Kanyari abwagwa asubuhi mapema. Kanyari alambishwa sakafu asubuhi na mapema.
God forbid.
So I know and I'm ready for it. Sema hivyo. Ninajua, na najua Wakenya vile uanga wananibeba saa zingine. Kuna mtu mmoja ambaye hakuwa anapendwa sana katika nchi yake. Huyu mtu hakuwa anapendwa, lakini alienda akapigania kiti ya ubunge mahali na akawa mbunge wa hiyo area, lakini hakuwa anapendwa. Ni vizuri saa zingine kuchukiwa, ili wakati utafanya surprise kila mtu astuke. Wangapi hapo wanachukiwa kwao? Na ukinunua gari kwenyu watajinyonga, watajinyonga. Sasa hii ya Kasarani lazima wafanye nini? Watajinyonga, maana tutachukua. Sisi ndio tuko karibu na wananchi, wao hawako. Hawa unaniambia ma MP wanataka kusimama, mmewasikia mahali? Nauliza, mmewasikia?
Hapana.
Mmewaona kwa matanga?
Hapana.
Mmewaona wakishona uniform?
Ah, ah.
Wanapea watu maji? Kuna kitu wanafanyia wananchi? Na mbona mnasema watatushinda? Tipasa mnaogopa mtashindwa. Wako wapi? Ile maendeleo tumefanya Njiro, hata kama tungegawa gawa kwa kaunti kwa ward zote tano, tungekuwa tumejulikana kila mahali. Hii tunajengea watu daraja, daraja na hatujaingia kiti.
Hiyo daraja ingejengwa Mwiki. Hiyo uniform ingepeanwa Clay City. Hiyo medical ingepelekwa mahali pengine na tungekuwa tuko famous hii area. Sema amen.
Amen.
Kila siku hapa mnapeana troli za mayai. Peaneni Mwiki. Kasarani. Mnapeana hapa mahali mmejificha, watu hawajui kama nini mnafanyanga. Wacha watu huko nje wajue chenye mnafanyanga. Mtu haakishi taa na anaweka chini ya kitanda. Unaakisha taa na unaweka juu ya dari ndio imulike. Leo hii tunamfuata Yesu maana imeandikwa aliponya Lazaro, imeandikwa aliponya fulani, imeandikwa alifanya kitu fulani. Chochote unafanya usikifanye chini ya kitanda, fanya mahali watu wajue hiyo kitu ulifanya. Sema amen. Au unaona usiku wa manane amepewa 10,000 na ameenda. Ni njaa ilikuwa imemleta wapi? Vile tu amepewa 10,000 amesema asante pastor. Na akajua mtamuomba, sasa akajua wacha niondoke ibada ikiwa haijaisha. Sasa akisikia njaa tena atarudi. Tenda mema, Nenda zako.
Nenda zako.
Don't expect anything from people. Just do well. Be a good person. Hallelujah. Wakati nilikuwa mtoto niliongea kama mtoto. Sasa mimi ni mtu mzima, naongea kama mtu mzima. Tusome hiyo andiko baby, tutamaliza. I have only 20 minutes.
Matthew 5:15. Wala watu hawaashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani.
Taa haiwekwi chini ya kitanda. Nyawira, unataka msaada, simamishwa hapa kwa madhabahu, unapewa msaada watu wakiona. Si kunikopa kopa huko tukua wawili. Timuzae hapa unasimamishwa. Huyu anaomba msaada. Na TikTok mnakata na mnaeka kwamba Nyawira wa Kamotho walisaidiwa. Maana taa haiakishwi na inawekwa chini ya kitanda. Usifiche kipawa yako, usifiche talent yako.
Amen.
Let the people see your talent.
Yes.
Wacha watu waone kipawa yako, wacha watu waone what you can do. Elijah akamuuliza yule mama, uko na nini katika nyumba yako? Yule mama akasema niko na tumafuta kidogo. Akaambiwa enda ulete. Uliza jirani yako, wewe uko na nini?
Uko na nini?
Muulize jirani yako, what can you do?
What can you do?
What can you do? And timing is everything. Saa hii nasimama MP maana naona season yangu ya kusimama mbunge imefika. Hiyo wakati mwingine singesimama, hata sikuwa na maono ya ubunge mimi. Nilikuwa na maono ya kuwa pasta mkubwa Kenya na niwe najaza Nyayo Stadium. Sasa maono imegeuka ni ya kuwa mbunge wa Kasarani. Hata unasema Kanyari ame backslide juu ya kuwa mbunge. Si Daudi alikuwa mwanasiasa na si bado alikuwa mtumishi wa Mungu? Sulemani pia alikuwa mwanasiasa na alikuwa mtumishi wa Mungu. Hata wewe ukitaka kuwa MCA, njoo tukusupport. Njoo tutembee huku kila mahali. Enda uuze sera zako, ongea na watu. Tutakutana na wewe uko county assembly na mimi niko huku kwingine kwa MP. Unasema Kanyari ndiye alinisaidiaga nikawa mbunge, nikawa MCA. Nimeambia mpaka wafanyikazi wangu nikipita kuwa MP, kila mtu aende kwao asimame MCA, nitamsupport. Enda kwenyu kila mtu, kila mtu. Nyawira wa Kamotho aende Gatong'ora. Kuna
Kings 4 verse 2. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani?
Uko na kitu gani? Huyu mama alisema watoto wake wanachotwa, ni maskini, akaulizwa what do you have? Ugeukie Jacob muulize uko na nini wewe? Si muangalie uso muulize uko na nini? Unataka kuwa MCA, uko na nini? Unataka kuwa MP, uko na nini? Hivi hata mimi hivi nataka kusimama kuwa MP, saa zingine nakaaga naangalia balance yangu ya M-Pesa ya bank. Sema bado tunaendelea vizuri. Hey, Kumeharibika, wacha nitoroke kidogo.
Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Ila niko na chupa ya mafuta. Hufai kukosa kitu. Wakati uliumbwa ukaletwa hapa duniani, hata kama hauna pesa, uko na hidden talents. Kuna vipawa uko nazo, na hizo vipawa zinafaa kukusaidia zianze kugenerate pesa ya kukusaidia. Mimi niko na kipawa ya kuongea, ndio maana nilikuwa nasema panda mbegu ya 310 na tusibishane bisha na uweke maji kwa glass, na hapo mwisho nitakuombea. Na watu wanatuma. Naangalia M-Pesa naona imejaa, hii ingine imejaa, hii ingine imejaa. Nasema sukuma bank. Na ninaendelea kurudia hiyo panda mbegu ya 310, narudia, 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 narudia. Sasa siitishagi. Maana nikiitisha saa hii haitumagwi. Saa hii nikiitisha hawanipei. Siku hizi ni mimi wanaomba. Ile 310 yao yote wanaitisha tena. Nikienda Mwiki wanaitisha, wanakula yote. Sema amen. Huyu mfalme hakuwa anapendwa. Huyu aspirant hakuwa anapendwa, lakini still alichaguliwa kuwa mfalme wa hiyo area. Usijali na vile watu wanasema. Mimi nimetembea huku. Hata niliambia Nyawira nikamwambia ni kama ninapendwa Ruai na Mwiki kuliko Njiru. I swear. Mpaka nikaambia huyu ni kama hata kura zangu Njiru hazitakuwa. Mimi nimefanya maendeleo, nimetumia millions over 50 million Njiru peke yake. Wangapi wanasema ni ukweli?
Kweli.
Over 50 barabara zote za Njiru nimetengeneza. Over 50 million, lakini still unaona ai, Njiru wananipenda. Ukienda Mwiki unaona hawa ni kama wananipenda kuliko Njiru. Ukienda Ruai, ai, hawa ni kama wananipenda kuliko Njiru. Na hata hawataki kupewa kitu. Ni habari yako pastor, uko mzima eh? Pastor tunakupenda, tuko nyuma yako. Mpaka nikauliza huyu, ai, niliuliza PA wangu. Na ni vizuri mkuje tutembee. Kujeni muingie kwa ile gari mbili, hakuna kitu mtakosa. Niko na gari kama sita, tutembee na gari sita. Tutembee mwende mkicollect data. Pole pole mtashindwa. Ai, umudhanie ndiye sie. Huyu mfalme hakuwa anapendwa, akaenda kuomba uongozi. Hebu soma hiyo.
Samuel 22 verse 2. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni.
Hata sio hii, lakini ni sawa. Hii ni ya Daudi. Daudi, wale watu walimfuata ni hao watu wanafuatwa na kunguni, ndio walimfuata. Wale walifuata Daudi ni nani? Watu wa kungu na watu waliojaa magonjwa na viwete na vipofu, lakini hao ndio walimfanya kuwa mfalme wao, ndio walifanya Daudi awe mfalme. Kuna siku nilikuwa nauliza Mungu, kwa nini Mungu hii kanisa yangu imejaa maskini peke yake, hakuna mtu hata kunisaidia? Nikasoma hii kitabu ya kwamba na wote waliokuwa maskini, rudia hiyo, na wote waliokuwa
Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, na kila mtu aliyekuwa na deni, na watu wote wenye uchungu mioyoni mwao wakakusanyika kwake, naye akawa jemedari wao, nao walikuwa pamoja naye walipopata kama watu 400.
Watu kama 400 wagonjwa ndio walifuata Daudi, na wakaambia Daudi, utakuwa mfalme wetu. Sisi pamoja tunakosa chakula, tunakuliwa na kunguni, hata burangeti hatuna. Tumeamua wewe ndio utakuwa mfalme wetu. Bwana akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akufungulie milango katika jina la Yesu.
Amen.
Watu wa Budalangi wakukubali katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Watu wa Mwiki walio na dhiki wakukubali katika jina la Yesu.
Amen.
Biblia inasema waliokuwa na dhiki, waliokuwa na madeni. Usiogope kwenda kuongea na watu wa madeni. Go talk to them. Ati Kanyari atafilisika. Wewe unanijua kweli ama unanisikiaga? Mimi nifilisike? Mimi nifilisike? Labda waninyoe nywele kama Samsoni, na ni ngumu. Mimi siwezi filisika, hata sifili kama kuna kampeni nafanya. Siwezi. Hao hawa watu wa Kasarani hawataki mambo makubwa, hawataki bilioni 10, bilioni 20, tumetenga, tumetenga.
Kijana anataka tu pikipiki hii, na hii pikipiki si pesa mingi kwangu. Wanataka tu jazi ya kuchezea na mipira na chakula na barabara hiyo kutengeneza. It's not expensive. Daudi akafuatwa na maskini. Rudisha hiyo kitabu. Na waliokuwa na dhiki, hao ndio walimfuata na wakamfanya kuwa mfalme wao. Usichukie hao maskini wanakufuata. Usiwachukie. Usichukie hao maskini wanakufuata. Love them. Hao wanaweza kufanya kuwa something big. Raila hakufuatwa na matajiri peke yake. Raila alifuatwa na maskini ambao walikuwa wanamtoa hapa mpaka Nairobi katikati, wakitembea mguu na yeye ako juu ya gari. Huyo mzee hakushuka ndani ya gari, lakini anakaa juu ya gari namna hii, ameinua tu mkono namna hii. Maskini wamesweat, wanampeleka mpaka Karen na wanarudi mguu na hawajalipwa kitu. Kuna watu Mungu anatuma kwa ajili yako.
Amen.
Nasema kuna watu wanatumwa kwa ajili yako. Hawatachoka. Hata ni wewe utakuwa unawahurumia, unawaambia jameni, si mmechoka? Wanakwambia ah, tuko sawa. Tuendelee mzee. Tuendelee mama. Tuendelee. Wale ambao wataamini vision yako, wale wataona hapana, wacha tujinyime kwa ajili ya huyu mama, wacha tujinyime kwa ajili ya huyo mzee. Pokea hiyo nyota katika jina la Yesu Kristo.
Receive.
Halo. Na kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, mtu ambaye ako na mataabu na shida, na kila mtu aliyekuwa na madeni, na watu wote wenye uchungu mioyoni, wale walikuwa wamekwazwa na serikali ya wakati huo, walikuwa na machungu ya serikali, ndio walifuata Daudi na wakafanya Daudi kuwa mfalme wao. Kuna watu watakufanya kuwa mfalme. Sio lazima ukuwe MCA ama MP kama mimi. No. Kuna watu watakuamini na watasema kuanzia leo Mama Mugo ndio tutafuata, Mama Wanjiru ndio tutafuata. Kama unaamini, salimia watu watatu, waambie amen. Wangapi wanaamini chenye ninasema? Mungu anakutumia watu. Si lazima uwe na pesa. No, it's not. It's not. Usijifananishe na mimi na usiuziwe uoga ati MCA lazima akuwe na pesa mingi ndiye achaguliwe. Hakuna, wewe ongea na watu. Na usiogope watu, enda ukitembea kwa gari, waambie watu wako barabara, waambie mimi ndio nasimama MCA Njiru, naomba kura zenyu. Na utembee na watu pia hawana uoga. Watu wako tayari kukuuza na kuongea. Unajua kuna mtu hata hataki kuonekana na wewe, anavaa barakoa. Asante mami. Kuna watu hawataki kuonekana na wewe, wanajificha jificha. Juzi nilikuwa nafanya siasa zangu na washirika wa kanisa, nikagundua kumbe siasa ya kanisa ni tofauti na huko nje. Wale watu sasa wananifanyia siasa hata si washirika wangu. Maana nimegundua watu wa kanisa wana kiroho mingi, wanakaa kaa kidogo, ananiambia pastor, Mungu amenionyesha. Mungu amenionyesha. Mambo ya kuonyeshwa katika kampeni usiniletee mimi hiyo maneno. Wewe niambie vile nitashinda kiti. Nionyeshe vile utashinda kiti. Only that. Mambo ya kurudi nyuma, haturudi nyuma. Safari
Tumeanza.
Tulianza na watu wa kanisa, tunaenda huko, tunaingia ndani ya lori, tunaenda campaign, hawashuki ndani ya gari. Hata hawashangilii. Hata hawadance. Nikashindwa kwani hawa. Ndio mama mmoja nikamgundua, nikaona, nilipoona ule mama wa Mwiki vile anashangilia, anaongea, nikajua oh, kwa hivyo siasa na kanisa ni vitu mbili tofauti. Ukimaliza ibada hapa, ingia kwa ofisi na watu wa siasa sasa. Mkae chini muongee. Haya wengine wachana na hao, wengine wacha waseme haleluya na hosana. Wacha wabaki watuombee huku. Najua hata mimi nina aibu sana. Mimi kusimama mbele ya watu nashindagwa. Siku hizi ndio ninaweza. Huko nje kwa barabara, naomba kura. Alafu mimi siamini katika kutukanwa ama kuongelewa vibaya. Sasa ninaenda siku hizi hata ninajijaza sana. Mahali nimeingia nikiomba kura, hata watu wa Mwiki waliniambia mahali umeingia hakuna mtu anaingiaga na mguu, anatoka bila nguo, anatoka bila nguo mpaka za ndani. Kunaitwa Gituamba. Na mimi sikuona shida. Sema amen. Bwana anakupatia watu watakao kusaidia.
Amen.
Biblia inasema Gideoni alikuta watu ambao ni wanajeshi wakubwa, wamesomea vita, wanajua vita, lakini wako katika maofisi.
Lakini Gideoni akaingiana na watu, nitafutie hiyo kitabu baby, wakaingiana na wananchi na wakampenda, akawa mighty warrior, akawashinda wale aliwakuta ambayo wamesomea philosophy ya vita na mambo mengine. Uongozi sio masomo peke yake. No. Mtu asikuja na kizungu mingi hapa anakwambia mimi nasimama MP na hata sina certificate ya form 4. Juzi nilikuwa nafikiria mtu anaitishagwa hizo vitu mpaka nikaenda ya IEBC nikawauliza, kuna itishagwa hiyo vitu? Kaniambia hapana, walitoa siku hizi. Juu nilikuwa na wasiwasi nasema kai nitatoa wapi certificate? Form 4, siku ya form 4 hiyo siku ndio tulifanya nini? Mgomo shuleni. Na mimi ndio nilikuwa naongoza mgomo tukiwa na wengine tukafukuzwa shule. So hatukufanya, na mtihani ilikuwa next week. Kabla nijitetee niombe msamaha, mtihani ikakuwa imepita. Sudi amesoma. Sinasikia Sudi hajasoma. Si Sudi ni wa class 8. Na si watu wa kwao wanampenda. Kwao ni wapi? Marakwet ama ni Eldoret? Eh? Uasin Gishu. Kapsaret. Nani anapendwa kama Oscar Sudi Kapsaret? Nani anaweza simamana na Oscar Sudi atoe Sudi? Eh? Amesoma. Si ni mtu wa class 8? Uongozi sio masomo. Uongozi unatoka ndani ya moyo wa mtu. Na wanafaa watoe hizo macertificate zote, kila mtu asimame mpaka kiti ya rais, mtu anaweza simama. Pengine wanafungia mtu fulani na huyo mtu ndiye anaweza tuongoza vizuri kuwa president of Kenya. Ati juu ya macertificate, na alishindwa kupata macertificate kwa sababu kwao walikuwa maskini na hawana uwezo. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi hata nikichaguliwa kuwa president wa Kenya napunguza masomo. Hakuna vile ambavyo utakaa shuleni miaka yako yote. Unafaa shule inaishia class 8. Watu wanasema Kanyari atapoteza kura. Shule inafaa kuishia class 8. Kuanzia form 1 mpaka form 4 mnasomea kutengeneza simu, kushona manguo, kufanya nini, mambo ya industry, vitu kama hizo. Hebu imagine unaanza shule ukiwa na miaka ngapi? Miaka 4 ama 5?
4.
4. Aya, 4 ondoa. Alafu chukua 1 mpaka 8. Hiyo ni miaka ngapi? 8 plus 4. 12. Chukua mpaka form 4. Ongeza ingine 4. 16. 16 years. Aya, ongeza miaka 4 ya university. 20 years. Kwani miaka ya kuishi duniani ni ngapi? Yaani duniani ulikuja kusoma peke yake. Miaka ya kuishi duniani ni miaka 70, alafu ukufe na 50. Hiyo si ni upumbavu? Mimi siwezi kubali ujinga kaa hiyo mimi. Chagueni Kanyari kuwa rais, apunguze masomo. Easy. Unajua kuna vitu watu wanaogopa kusema, maana unasema utapoteza kura. Ni ukweli. Wacha ipotee kama ni ya kupotea. Hebu imagine umekaa shuleni 20 years. Hebu imagine 30, alafu miaka 5 ya kutafuta kazi. Saa zile unakuja kujirealize uko na miaka 50, ndio unajielewa. Uko na 50 years. All of a sudden miaka 60 cancer imeanza kukutafuta na arthritis na maasma na mapressure. Watu wasiletee na mambo ya masomo, tushinde hapo tumesoma makizungu ya ujinga na hata itusaidii. Ni ukweli ama ni uongo? Masomo, alafu sasa uanze kudetiwa. Naye mwenye anakudate, akudate miaka 5. Alafu baada ya miaka 5 akwambia ameona haezi kaa na wewe, achukue tena mwingine. Kija kustuka uko na miaka 50. Meno imeanza kutoka. Sasa unakuja kujirealize ni kufa unakufa. Usiku unazikwa.
We refuse that in Jesus' name.
Amen.
Alafu unarudi unakuja duniani unaanza kupata mshahara ya 10,000. 10,000. 10,000 kama unalipwa pesa ngapi kwa siku? 200, 300. 10,000 unatumika vibaya na 10,000, 10,000. Hakuna siku utakuwa kiongozi wa hii nchi. Utaendelea kuona Ruto ndio rais na Kalonzo ndio rais miaka yetu yote. Miaka yote iliyokuliwa na nzige, Mungu anasema atakurudishia.
Amen.
Miaka iliyopotea Bwana atakurudishia.
Amen.
Geukia jirani yako, msalimie high five, mwambie miaka iliyokuliwa na nzige. Nyawira, sasa uko na miaka 30. Ulisoma, sasa uko na miaka 30. Mwanamke kwanza ukuwa na miaka 30 umeanza kuteremsha kila kitu. Waja gute laini. Haiya, saa hizi kina Nyawira wanakula. Nyawira saa hii yuko soko. Wale wako soko ni wale wamemaliza form 4 na shule zilifungwa lini? Zimefunguliwa. Ikifika 2027 wale wako nyuma huku soko yao imeisha. Inaingia 2027 na wale wametoka form 4.
Joel 2 verse 25.
Oi, Mungu tusaidie jameni. Tusi expire vibaya. Geukia jirani mwambie uko karibu ku expire. Napita kwa barabara unasikia unageuka unaambiwa sio wewe ni huyo. Namwambia wewe kwenda huko. Nilikuwa nadhania ni mimi, kwenda. Naambiwa hata wewe kwenda. Nami nitawarudishia.
Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunuru, jeshi langu kubwa nililotuma kati yenu.
Nami nitawarudishia miaka iliyoliwa. Kuna miaka Nyawira ililiwa yako. Ukuwa kwa boyfriend yako ule mliachana, hiyo miaka ilikuliwa na nzige na tunutu. Ukiwa na bibi yako mwenye alikuacha, nami nitawarudishia. Geukia jirani mwambie nitarudishiwa miaka. Juzi nilikuwa nimeenda Marekani, kuna siku nilikuwa nimeenda Amerika. Nikiwa mahali nanunua nguo, all of a sudden nikaona barabara imefungwa. Ule tulikuwa naye nikamuuliza shida ni gani, akaniambia hata yeye hajui. Tukaenda kwa kioo kuchungulia, tukaona ni Messi. Wangapi wanajua Messi, huyu mchezaji wa football? Tukaona ni Messi amekuja kufanya shopping. Amekuja na gari kama 50 na polisi kama 100. Tukafungiwa huko. Nilikuwa natoa kichwa hivi naambiwa rudisha kichwa wewe. Watu, unaona watu wanafanywa hivi. Ni nani? Ni nani?
Messi.
Ni nani?
Messi.
Mtu yoyote ako na kipawa kinatunzagwa mpaka na serikali. Realize yourself. Mtu ako na kipawa analindwa mpaka na serikali. Messi analindwa na dunia mzima kwa sababu ya kufanya nini? Kucheza football. Kucheza nini?
Football.
Uliza jirani yako, wewe ni kipawa gani uko naye? Na hata kampeni huwezi fanyia mtu wewe. Huwezi ongea na watu, huwezi fanya nini? Pastor nisaidie. Na usiponisaidia nitahama hii kanisa. Sasa ikiwa hata serikali haistuki na wewe kuhama Kenya uende Tanzania, Ruto nisaidie, na Ruto kama unisaidii na hamia Zimbabwe. Ruto anauliza ni nani huyo kijana? Mwenda wa simu huyo anapiga kelele huko nyuma. Messi, polisi Nyawira, polisi zaidi ya 400 wanachunga mwanaume mmoja aende akafanye shopping. Hakununua vitu mingi, nunua trouser na vitu mbili tatu akatoka nazo na kabagi hivi. Na polisi bado wako hapo wanamwangalia, mtu yote asitoke mahali amgonge kofi. Hey! Na polisi wakifika kwake kwa nyumba, waingii kwa nyumba, wanakaa kwa gate, wanampea space. Uliza jirani yako, umekuja na polisi wangapi wewe? Msalimie, wacha mchezo wewe. Muulize umekuja na polisi wangapi mama? Amekwambia ni wangapi?
Hata wa G4S hakuna, hata Masai Warungu. Mwambie wewe una kipawa, tulia ukule ugali na tugojee siku ya kwenda Sayuni. Ronaldinho akiingia mahali, Ronaldo anaingia na polisi kama 50, magari inasimamishwa, ile hoteli ameingia, watu wanatolewa karibu karibu, wasikae karibu, akule peke yake, na pengine akula vitu ya 500. Na bodyguard kwanza anaonja hiyo chakula kabla Messi akule. Uliza jirani yako, wewe umekuja na polisi wangapi hapa? Wewe ndio unasema utapitisha Kanyari kuwa MP hapa. Mwambie wacha mchezo, utapewa ugali hapo kwa ofisi na nyama ukule na upumzike, lakini kiberebere wachana naye. Wangapi wanasema ni ukweli? Maana watu wenye vipawa wanalindwa. Watu hawalindwi mishi juu ya hii weupe. Kila mtu ni mweupe Kenya. Watu hawalindwi juu ya mafulumbanya, kila mtu ako naye. Sasa uko na matako kubwa huku hatutakuwa na amani, ni vile unatusumbua. Sasa uko mweupe huku unatusumbua. Sasa juu umevaa suti kama Kanyari unatusumbua. Tuoneshe polisi wala wamekulinda wewe. Kama hauna polisi unyamaze kimya, upangwe na maisha. Unaona kuna ma MCA hapo wameamua kutafuta polisi. Maana kipawa inachungwa. Geukia jengo mwambie kipawa inachungwa. Nilikuwa naona rais wa Amerika akienda kutembea, unaona wale polisi wako hapo. Ama saa hii Ruto aseme anakuja hapa, polisi watalala hapa wakifanya uchunguzi kama kuna bomu imewekwa chini ya hii carpet. Utaona mpaka umbwa ziko huku za kunukia nukia. Unashindwa umbwa zinanukia nini, rais anakuja. Wewe ukikuja hapa kuna umbwa gani ambaye imenukia nukia? Pengine kuna kabomu hapo chini ya kiti. Lakini wewe unasema tu hakuna shida. Kuna chakula huku, unaambiwa hakuna chakula, labda ya jana, unasema niwekee hiyo tu, haina shida. Halo. Wangapi wako tayari kujua vipawa zao? Know your talent. Mike Tyson alianzia kwa street na watu wakam discover. This is my Beyonce. Wacha hata Ronaldo. Mwimbaji kama Beyonce kuja hapa saa hii, polisi wangapi watakuwa hapa? Yeah? Beyonce ama Tyson? Lakini wewe umekuja peke yako, uko umesimama hivi. Hata hujataka kujulikana kama unakuja hii kanisa. Wamekuuliza unaenda wapi leo? Ukasema nafika na hapa juu. Hallelujah. Wakamotho. Ni Yohana ũguo ta igego. Hauna polisi. Haukujua kipawa yako kuwa mtoto. Haya. Kama ungekuwa na kipawa, hata ungesimama hapa nikihubiri. Sasa hivi sasa anasimama hapo juu anajua jioni kuna 2000 itatoka mahali. Sasa ndiye ako hapa akiniambia sawa munene. Sawa munene juu.